Uko pande za Baringo, mazeni kungori jo. Sasa kuna bazenga anaitwa Nicholas Kiprotich, kijana mdogo mazoa miaka 32. Saizi vile tunabonga ametiwa mbaroni, ako ndani for the next 6 months kwa sababu alipiga beshte yake bari. Like kofi pa pa. Miezi 6 bana atakuwa ndani. Sasa ume alipigwa bari aitwa Alan. Alan akipigwa bari alikuwa kwa canteen. So yeye anasema alisikia tu bari pa, akiamka like ilikuwa ni bare mzito alipigwa ikamwangusha. Akiamka hata hakuwajua nani alimpiga, ndiye anaamka anaona ni nani, ni huyu Nicholas. Sasa Alan akiamka anamwambia fanya aje mzee, si unisaidie tu tenje yangu. Unacheki? Sasa huyu bazenga anashangaa, tenje yako, tenje yako gani? Kiprotich sasa Nicholas akamweka ngumi. Unacheki? After saa vile alimweka hiyo ngumi, usikii saa mazee ilikuwa ni noma, makarao sasa ni wakuje watokeleze. Daktari akiulizwa anasema that ile bari enye huyu mwenzetu Alan aliekwa ni bari zenye aliekwa pande ya right, pande ya left na akaekwa ingine kwa side ya right ya chest. Ni chest ni hapa hapa juu ama ni like hapa, akaekwa ingine side ya right ya chest, na kulingana na daktari Alan aliumia from hii ugonjwa. Ukumbuke bado part nimesahau kukwambia, ile part yenye aliitisha simu akapigwa ngumi, Alan aliibiwa 18K kwa hiyo process. Sasa inaenda wafikishane mbele ya mahakama sasa kwa jaji. Huyu mmoja Alan unasikia ni victim. Hii pande nyingine Nicholas akiulizwa anasema that hiyo siku mimi sikuanga hapo. Karibu aseme hata amjui, lakini sasa akasema that the reason yenye Bazenga inaweza kuwa ananiekelea sababu kama Nicholas anasema hakuanga, si of course anasema anaekelewa. The reason anasema anaekelewa ni kwa sababu kuna nduthi walikuwa wanataka kununua wakiwa wote wawili, motorcycle, bike, watu wakileleshwa bike, wewe unanielewa? Sasa huyu Nicholas akaenda akaibai mbele ya Alan, na ndio maana sasa Alan anaekea Nicholas ati alifanya nini, alimpiga bari. Lakini saa judge akisikiza hiyo story, akiangalia zile evidence zenye zimeletwa pamoja pia na ule daktari, unanipata? Judge anasema ameamini kabisa that Alan ni victim. As a result sasa Nicholas anafaa kufungwa 6 months probation. Hebu watu wenye mnajua sheria mniambie, 6 months probation inamaanisha ataserve akiwa nje, ataserve akiwa ndani? Sababu probation officers walileta ripoti wakasema huko hivyo mtaani. Sasa si probation officer wanaenda huko hivyo kwa grau, sasa wanaenda wanauliza watu wa hiyo area, niwaulize Nicholas anakuanga mtu mbaya? Wakiuliza watu wa mtaani wanasema zi, ndio maana akapatiwa hiyo 6 months probation. So hapo ndio penye nataka kuelewa, nyinyi watu mnajua mambo ya sheria, 6 months probation inasema nini?